Sallallahu alayhi wasallam to us in order to remove us from darkness to light. My name is Zuena Hamis. I study at Madrasatul Azhar Sharif and supervised by Ustaz Makiyu and Ustaz Bakari and Ustaz Khamis. I am starting now. Bismillah. Almadatu Tauhid, mada ya tauhid, shurutu kubuli lamali, masharti ya kukubaliwa matendo. Si swali, ma hiya shurutu kubuli lamali, ni yapi masharti ya kukubaliwa matendo? Jim, jawab, shurutu kubuli lamali, masharti ya kukubaliwa matendo, inda Allahi, mbele ya Allah tabaraka wa taala, thalathatu, ni matatu. Al-awwal, jambo la kwanza, al-imanu billahi wa tauhiduhu, ni kumwamini Allah tabaraka wa taala na kumpwekesha. Wadalilu qauluhu taala fi suratil Kahfi, na dalili ni kauli yake Allah tabaraka wa taala katika surati Kahfi, sabiumiat ayatan, aya ya 107. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale walioamini na wakafanya matendo mema, kanat lahum jannatu firdausi nuzula, yatakuwa mafikio yao katika pepo ya Firdaus. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie, Kul amantu billahi, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo. Rawahu Muslim, ameipokea Muslim. Athani, jambo la pili, al-ikhlas, ikhlas wa huwa al-amalu lillahi, ni kufanya matendo kwa ajili ya Allah, min ghairi riyai, pasina kujionesha kwa watu, wala sunaati, wala kujisikilizisha. Wadalilu qauluhu taala fi suratil Bayyina, na dalili ni kauli yake Allah tabaraka wa taala katika suratil Bayyina, khamsu ayatan, aya tano. Wama umiru illa liyabudullah, hawakuamrishwa isipokuwa mwabudu Allah, mukhlisina lahuddin, ili wamtakasie dini yake, hunafaa wawe wacha Mungu. Athalithu, jambo la tatu, almuwafikatu lima jaa bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kukubali yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadalilu qauluhu ta'ala fi suratil Hashr, na dalili ni kauli yake Allah tabaraka wa taala katika suratil Hashr, sabiu ayatan, aya ya 7. Wama atakum rasulu, na alichokupeni mtume, fakhudhuhu, kichukueni. Wama nahakum anhu, na alichokukatazeni mtume, fantahu, kiacheni. Waqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie, man amila amala, mwenye kufanya matendo, laisa alaihi amruna, ambayo hayapo katika dini yetu, fahuwa raddu, basi arejeshewe. Rawahu Muslim, ameipokea Muslim.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie, kullukum ra'in, nyinyi wote ni wachunga, wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, na nyinyi wote mtaulizwa kwa vile mlivyochunga. Fal imamu ra'in, na kiongozi ni mchunga, wa huwa mas'ulu an ra'iyatihi, na yeye ataulizwa kwa vile alivyochunga. Wa rajulu ra'in fi ahlihi, na mwanaume ni mchunga kwa mkewe na watoto wake. Wa huwa mas'ulu an ra'iyatihi, na yeye ataulizwa kwa vile alivyosimamia. Walmar'atu ra'in fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchunga kwenye nyumba ya mume wake. Wa hiya mas'ulatu an ra'iyatihi, na yeye ataulizwa kwa vile alivyoichunga. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi, na mfanyakazi ni mchunga kwenye mali ya bosi wake. Wa huwa mas'ulu an ra'iyatihi, na yeye ataulizwa kwa vile alivyoichunga. Walibnu ra'in fi mali abihi, na mtoto ni mchunga kwenye mali baba yake. Wa huwa mas'ulu an ra'iyatihi, na yeye ataulizwa kwa vile alivyoichunga. Fakullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyinyi wote mtaulizwa kwa vile mlivyochunga. Rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi hii amepokea Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kuwa waadilifu kwenye kila sekta tuliyoko, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza ni namna gani umesimamia madaraka uliyoyapewa. Wadalilu qauluhu ta'ala fi surati Takathur, na dalili ni kauli yake Allah tabaraka wa ta'ala katika surati Takathur thamania ayatan, aya ya 8. Inna latusalunna, kisha tutawauliza, yaumaidhin, siku ya Kiyama, ani naim, kunako neema za Allah subhanahu wa ta'ala mlizopewa wanadamu. Wa ilahina intahaitu wa qabla an ajlisa atuhum fursa ila dhamir wala afwa minkum wama kunna muadhibina.
Bismillahirrahmanirrahim. Starting point. Thank you Allah for creating and sending Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to us in order to remove us from darkness to light. My name is Leah Musan. I start at Madrasatul Azhar Sharif and supervised by Ustaz Makiyu and Ustaz Bakari and Ustaz Khamis. I am starting now. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Madatu Tauhid, Mada Tauhid. Sin, swali. Man rabbuka, ni nani Mola wako? Jib, jawab. Rabbi Allahu, Mola wangu mimi ni Mwenyezi Mungu. Khalaqani, ameniumba mimi, wa rabbani, na akanilea mimi, binemihi, kwa neema zake. Sin, swali. Biayi shay'in ta'rifu rabbaka, ni kwa jambo gani utamtambua Mola wako? Jib, jawab. Arifu rabbi, nitamtambua Mola wangu, bialamati kathira, kwa alama nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo, laila wanahar, usiku na mchana, washamsa walqamar, na jua na mwezi. Sin, swali. Man khalaqa samawati wal ard, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Washamsa wal qamar, na jua na mwezi. Jib, jawab. Allahu alladhi, Allah ndiye ambaye, khalaqa al-ardha, ameiumba ardhi, allati, ardhi ambayo, namshi alaiha, tunatembea juu yake, wa khalaqa samaa, na akaumba mbingu, allati, mbingu ambayo, fiha shams, ndani yake kuna jua, wa khalaqa al-qamar, na akaumba mwezi, wanujuma, na nyota, allati, ambavyo, fi samai, vipo katika mbingu, wa khalaqa nasa, na akaumba watu, waljibala, na milima, wal ashjara, na miti, wa kulla shay'in, na kila kitu. Wayastahiqu an yu'badu wahidu, na yeye ndiyo anayestahili Na ulimwengu huu, lakini sisi tumejisahau kabisa kuwa kwa Allah tunarejea. Ninamuomba Mwenyezi Mungu anilinde mimi pamoja na familia yangu, pia awalinde maustazi wangu. Lakini wazazi tumejisahau swala zima la maustazi wetu. Hakika anafanya kazi kubwa, hasa jambo la kutoa ada. Wazazi tumejisahau swala zima. Wazazi ni wazembe sana katika swala la kutoa ada. Ninamuomba Allah akilinde chuo chetu, pia atulinde sisi. Wa ilahina intahaitu wa qabla an ajlisa atruku alfursa ila zamili wal afwa minkum wama kunna muadhibina.
Haya sasa.
Wa hadha, assalamu alaikum.
I am starting now. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie. Idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamke atakaposwali.